Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo, unaitwa nani?
Poa, shwari. Naitwa Salumu.
Hivi ni kipi kiongezeke kwenye timu ya taifa?
Yaani kikubwa ni technical. Technical ndio kila kitu kwenye mpira, yani technical. Ukizungumzia technical, mtu wa mpira maana yake anajua. Yaani kikubwa ni technical. Technical bench ndio inatufelisha Watanzania. Ndio tunaonekana leo timu iko hivi, kesho iko hivi, lakini technical bench kama itatulia, itafanya kazi vizuri, nafikiri sisi tutafika mbali. Kweli wapenzi wa mpira Tanzania tunaumia kwenye timu yetu ya taifa kwa sababu tumekuwa kila siku tunakwenda tunarudia pale pale, tunakwenda tunarudia pale pale. Lakini yote kwa yote, manake technical lazima itulie, tupate watu wa mpira pale, watu katikati. Tukishapata watu wa mpira kwenye ile technical, yani technical manake ni mpira yenyewe, kiungo chote kinatokea pale. Kwa hiyo tukipata pale watu wa mpira pale, nafikiri timu ya taifa tutafanya vizuri inshallah. Mashabiki bado tunajipa moyo, tunajisogeza kwenye timu ya taifa, hata kama moyo unauma, lakini tunafanyeje? Ile ni timu yetu, kwa hiyo lazima tujisogeze hivyo hivyo. Lakini nafikiri wahusika wakuu ndio watatukonvinsi sisi kuzidi kuingia uwanjani na kuangalia timu yetu ya taifa na kuishangilia. Lakini kama itakuwa hivi kweli, itakuwa moyo unatuma, mwisho wa siku tutapunguza kasi ya kwenda kuangalia mpira.
Mambo poa, unaitwa nani?
Safi, mambo vipi? Naitwa Karim Bakari Mutu hapa.
Hivi kwenye timu yetu ya Taifa Stars ni kitu gani kiongezeke ili timu yetu ikae sawa?
Katika timu ya taifa ya Tanzania bwana, ili ongezeke, yani kwamba kocha mwenyewe yani atulie, afu atazame vizuri, yani wachezaji ambao wanaperform vizuri kwenye klabu zao, kwamba kocha yani akae atulie, amchague mchezaji ambaye anapambana yani kwenye klabu zake, yani asikurupuke tu kwa vile mchezaji labda anachezea nje, umeona, anamtoa huko anamleta hapa, afu mwisho wa siku kwenye mechi apambane kama wachezaji ambao wanapambana, wachezaji wa ndani yani ndio mimi ndio mchango wangu.
Fresh.
Poa poa, poa.
Poa. Mambo poa, unaitwa nani?
Poa, vipi? Naitwa Malume.
Hivi kwa timu yetu ya Taifa Stars kwa kipindi hiki unaishauri kitu gani kiongezeke?
Nilikuwa na shauri Taifa Stars kwanza wachague wachezaji waliokuwa bora. La kwanza waangalie miundombinu, asiti academic, shona. Wachezaji wanaowaita tushazoea kila siku wanaitwa hao hao, hamna wanachofanya. Ushaona bwana, wachezaji wamezeeka hivyo tu, yani waangalie nani anayefanya vizuri kwenye ligi ndo huyo waite, wasiangalie Usimba Uyanga, ndo wanachotufilisha hicho tu timu yetu. Waangalie kwanza vijana huku chini, unajua kuna watu wana vipaji Uswahilini huku kuna watu wana vipaji kama mimi mwenyewe mchezaji, ila ndo hivyo tu. Shona, miundombinu hatujasetiwa, vipaji vinakufa huku. Kwa hiyo wakiangalia chini watakuja kupata taifa bora. Shona, na maendeleo huwezi kuyapata leo wala kesho. Kama tunataka timu ya taifa iliyokuwa bora tuanze kuwekeza leo, hivyo tu yani damu. Mashabiki ninachowashauri waendelee kusapoti timu yetu ili ifanye vizuri. Na si hatuwezi kusapoti kitu ambacho tunaona wachezaji wanaoitwa hawana ubora. Mimi nitaenda taifa, nitaenda kuzomea kwa sababu timu yenyewe inafungwa. Ushaona bwana. Kwa hivyo yani damu tu.
Mambo fresh, unaitwa nani?
Poa, vipi? Naitwa Awazi Limasi hapa.
Hivi kwenye timu yetu ya taifa ni nini kiongezeke kwa kipindi hiki? Unadhani kikiongezeka hicho timu itakuwa bora zaidi?
Kwa upande wangu naona kwa wachezaji, naanza kwa wachezaji. Mchezaji mmoja mmoja au kwa wachezaji wote. Nadhani ili timu yetu iendelee, timu ya taifa, inatakiwa kila mchezaji ajitume kupambania taifa lake. Wasijali, yani wasi discuss sana kuhusu timu zao. Yani wakilinda timu zao, mwingine acheze kwa jitihada kwamba hii timu yangu nayocheza basi nikishapata maumivu hapa, nikishapata maumivu basi kwenye timu yangu, kwenye klabu yangu, basi itakuwa changamoto. Kwa hiyo wapambanie kwenye kiukubwa wapambanie kwenye timu ya taifa, waache kudili ya timu ya vilabu zao ili uendelee. Wakifanya hivyo nadhani wataendelea. Yeah.
Na mashabiki pia unawashauri kitu gani?
Mashabiki sisi tuna imani tu kwamba ipo siku tutasonga mbele, endapo tu hizo kero zangu nilizosema watakuja kuzifanyia marekebisho.
Mambo poa, uko fresh?
Poa mzima kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Mohamed.
Yaani Taifa Stars kiukweli ipo vizuri, ila sema kocha inabidi aongeze muamala yake katika kuishi, kwa sababu kocha ndo mipango yote anaipanga yeye katika ndani ya uwanja. Anamwambia mchezaji wake fanya hapa kama namba fulani ili kama namba fulani, michezo zaidi ya kati hadi kati ndo kuko tofauti. Kati pale kocha akizidi kujipanga na kutengeneza kati, na Taifa Stars itajoka vizuri, hamna utata wowote, na tutazidi kuangalia mechi mzuri, tutazidi kuipenda sana Taifa Stars. Wachezaji wanalalamika kwa sababu mchezaji kumlaumu kocha ambao kwenda sawa, na kocha akiwa vizuri wachezaji hawezi kuwalaumu, kwa sababu kocha ndo anapanga timu yako ende vizuri na mafanikio yaonekane ndani ya uwanja.
Na unawashauri kitu gani wachezaji pia
Wachezaji na washauri kwanza kufanya mazoezi kwa umuhimu na kufika kwenye kambi la mazoezi muhimu na kumsikiliza kocha wao.
na mashabiki kwa ujumla?
Mashabiki naona kocha akizidi kuwapanga zake wachezaji wake vizuri, na mashabiki kabisa tupo tayari kushangilia Taifa Stars kwa uaminifu kabisa.
Naona unaipenda sana timu yako ya taifa.
Taifa Stars lazima nipende kwa sababu Tanzania, yani Tanzania yote inawakilisha kwa Taifa Stars, kwa maana Taifa Stars huwezi kuichukia kwa sababu wote sio wa Tanzania hapa hapa.
Fresh, umetisha.
Haya, poa, nimekubali.
Poa, haina noma.
Asante sana.
Oya, vipi?
Da, fresh vipi dadake?
Poa, naitwa nani?
Naitwa Shamsi. Da, mimi hapo sioni cha kufanyika sababu kwamba yani unapozungumzia Taifa Stars kwa sasa hivi, Taifa Stars ni timu ya taifa yetu ya Tanzania. Kwa sasa hivi yani kwamba mimi nachokiona kocha labda au viongozi wengine waangalie katika vilabu vingine vile kuna wachezaji wazuri tu wakaitwa Taifa Stars na wakafanya vizuri vile vile. Kwa hiyo mimi naona kama waangalie mazingira kama hayo kwenda kwenye vilabu ukiacha Simba na Yanga sijui nini nini. Umeelewa? Ukimwacha kabla sasa, maana sasa hivi tunategemea labda Msuva, Samatta. Hao wanaenda na staff. Alafu Taifa Stars itakuwepo, itabaki kwa Taifa Stars. Je, tunategemea nani? Kwa hiyo mimi naona waangalie kwenye timu zingine zingine au kabla, yani tukiangalia kama wenzetu kule kama Kameruni wapi kuna academy, yani nchi tu inaanza kuamua kuweka academy za kuangalia vipaji vya watoto, wanaangalia vipaji. Kwa hiyo inavyokuwa wale watoto wanakuwa, wana mpira, wanacheza mpira, wanajua mpira. Kwa wale wanatumaini kwenye Taifa Stars, wanawajua yani kwamba wanatumaini kwenye mataifa yao. Wanawatumaini wale watoto. Kwa baada ya kufikisha
Kisha hawa wakishapumzika wanajua watabezi hao.
watakamata hao nafasi zao. Kwa hiyo sisi tunamwangalia Samatta, Msuva. Umeona? Na watu wengine kama hivyo, wachezaji wengine hatuwaelewi kabisa yani wa Tanzania. Kwa hiyo naona kuna kitu kikubwa inabidi kifanyike kama viongozi waangalie academy gani za kuanzisha za watoto michezo, sijui ni mambo mengine endelee. Ila tukizungumzia Taifa Stars kwa kweli sio mzuri.
Na unawashauri nini wachezaji kwa ujumla?
Kwa sasa hivi wachezaji tuliokuwepo na usaizi, mimi sina cha kuwashauri zaidi ya kuongeza tu, waongeze juhudi, waangalie na kwamba wakiwepo kwenye yale ya mchezo, waangalie kwamba sisi tupo kwenye mazingira ya taifa, tunaipambania taifa letu. Kwa hiyo mimi naona waongeze juhudi na mambo mengine yaendelee.
Naitwa Sadati. Ishu wachezaji wetu. Ishu wachezaji wetu sio, yani hatuna wachezaji wetu hawana kiwango ya kucheza na timu za labda nchi zetu zilizoendelea. Wachezaji wetu wana kiwango kidogo sana, kiwango cha chini. Kwa hata ungemchukua kocha gani unaojua, bado tutakuwa hivi hivi tu. Ninachowashauri wazidi kuongeza bidii. Waongeze bidii, wapambane na timu ya taifa, waongeze kiwango, tutafika malengo.
Mambo poa.
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Toa. Kitu cha kuongezeka ni kutafuta vipaji kama mashuleni, labda kwenye timu zile za academy. Mule tukitafuta vipaji tukiweka kwenye timu ya taifa tunaweza tukapata wachezaji. Lakini vinginevyo kwa wachezaji wa kwetu wa ndani si rahisi kushindanisha na timu zingine au mechi zingine au nchi zingine, bado hatujafikia uwezo huo. Ni hivyo.
Hivi ni shida hapo ipo kwa wachezaji au makocha?
Unaweza kusema shida ipo kwa wachezaji, utakuwa unakosea. Unaweza kusema shida ipo kwa makocha, unaweza kusema unakosea. Kwa sababu wachezaji wetu ushajua kimo chao ni kucheza ni hicho hicho. Hata akiwa nje ya timu ambayo anaocheza, uchezaji wake unaojua ni mwisho wake hapa. Lakini tukiwa tunatafuta vipaji vingine unaweza tukapata mtu tofauti tofauti na wachezaji wa kwetu. Tatizo sio kama wachezaji wetu hawachezi vizuri. Wanacheza ni kiwango chao kilichofikia ni pale. Na bila tutafute vipaji vya kupitiliza pale. Kwa sababu watu tunawategemea ndio hivyo, unakuta Shabalala sijui nani nani nani. Watu wote wanajulikana, viwango vyao vyote wanajulikana. Kama yule nani waloingia sasa hivi kutoka kwa Yanga ndio unaona kabadilisha timu ya taifa. Lakini bila hivyo sijajua nani anaweza kabadilisha timu ile.
Na unawashauri kitu gani Mashabiki kwa ujumla.
Kusherehekea, tukishangilia tunabidi tushangilie tu timu yetu kwa sababu ni uzalendo. Timu yetu ni moja, inabidi tushangilie kwa wote, lakini inaua nguvu. Ila kuwa nguvu tunaiombe serikali kutokana iwekeze kwenye timu za shule. Iwekeze kama vile ukiona timu ambayo ya shule labda wawe wanawachangia labda mipira, makocha nini, kuwapa hata hela 200 300 kocha ambapo anafundisha akirudi nyumbani awe hata kidogo anapata nini, anapata chakula nini. Inaweza katusaidia hiyo.